Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Sana kupata faida kupitia Rais TV. Jaribu sana kusubscribe na kushare na kulike ili uendelee mashallah kuchuma chuma vitu vingi.
Anayechukua nafasi ya kuchangia mchango wake ni Ndikumana Shaaban, shekhe wetu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alize na sahaba zake na Waislamu wazuri watakaofuata manhaji iliyokuwa nzuri ya Qur'ani na Sunna hadi mpaka siku hiyo ya kufuliwa na kusabiliwa. Nafikiri nimepewa dakika mbili. Kwanza tarikh ya hili kundi la da'wa, tukiwa na kiongozi wetu Sheikh Abdul Jabbar, tuko wadogo, nafikiri tukiwa takriban umri 10 au 11, zamani sana huko. Kwa kweli niliposikia habari ya kuwa patakuwa kikao au fikra cha kuanza kuleta uzinduzi au nguvu, ni kipi ambacho tunaweza kufanya ili da'wa iendelee, nilifurahi sana, ndio maana nimehudhuria leo. Wanazuoni katika kitabu cha usuli da'wa waliigawa mara pili, pakawa dawa moja ambao walitia ni klasi ya kwanza, wakasema kuwa ni klasi ya manabii pamoja na rusul pamoja na wanazuoni ambao wamezamilia katika masala ya sharia ya fiqh na kadhalika, wakasema kufikia katika hukumu ya kuwa ni fardhul ain. Na qismu thani ambayo waliweka njoo hii ambayo ya sisi kukatazana mabaya na kuamrishana mema, au kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na ndio muhimu sana sana ambayo tunahitaji katika nchi yetu hii ya Burundi. Kwa kweli ningeomba masheikh hapa mbele wajitolee. Huu ni mtazamo wangu na fikra yangu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu vinaweza vikasaidia katika dawa ya kismu hii ya pili katika hali ya kukatazana mabaya na kuamrishana mema katika muasirin, yani vizazi vipya. Mashekhe wengi unakutana ni wadogo ambao wako na halaka za kielimu za kuelimisha vijana ambao bado wangaliki na nguvu, ambao wanaweza wakaingia katika masala kama haya. Vijana wengi wanahitaji halaka kama hizo. Masheikh, Sheikh Juma, wanahitaji sana hizo halaka za kuelimisha ili wawe katika mstari uliokuwa mzuri katika hali ya kuamrisha mema. Na jambo la pili, nafikiria kama vile Sheikh wangu Mendi alizungumzia mathalan upande wa masuala ya tukitazama harusi, kuna masuala mengine ya bid'a yamezukazuka mengi katika utamaduni wetu wa Kiislamu ambayo yanahitaji hii kismu ya pili ya kwenda tunaamrishana mema kutumia salibu zilizokuwa nzuri, tuone kama tunaweza kwenda tunavivunja vunja nguvu hivi vitu. Hatuwezi kuvivunja hivi vitu nguvu kwa semina ya moja katika miezi mitatu au miezi miwili. Ndio ilikuwa fikra yangu. Watizame sana mashekhe hii kismu ya pili ya kuwapa nguvu vijana wafikie katika hali ya kwenda vunja vunja vitu kama vya bid'a katika mshtama wetu wa Kiislamu. Hiyo itakuwa ni muhimu sana. Hiyo ndio fikra yangu inshallah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu zangu katika imani, kama patakuwa wenye wanahitaji kuchangia mchango, wana fikra zao na maoni, mnakaribishwa.